CEO wewe kama CEO wa bodi ya ligi, mkataba walioingia TFF bodi ya ligi na Azam ni mkataba mkubwa. Wewe kama moja kwa moja muhusika wa ligi, unaweza kuuzungumzaje mkataba huu?
Mimi naweza nikauzungumza ni kwamba ni mkataba ambao unakuja kufanya mageuzi makubwa katika mpira. Ile ndoto yetu ambayo tulikuwa tunaiota, ile ndoto yetu ambayo tulikuwa tunaishi, tafsiri yake ni kwamba leo safari yake imeanza rasmi. Unaweza ukaona kwa nini kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa kwa sababu kinakuja kuimarisha uendeshaji wa timu zetu, inakuja kuimarisha uendeshaji wa shughuli zile za bodi ya ligi, lakini inakuja kuimarisha uendeshaji wa shughuli zile za maendeleo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa sababu gani? Unaweza ukaona mkataba ambao unaisha msimu huu ulikuwa ni mkataba wa miaka 5. Kwa wastani mkataba ule ulikuwa kila mwaka una thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 600. Tunakwenda kwenye mkataba wa miaka 10. Mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 200 na milioni 225. Unaweza ukaona ni wastani wa shilingi bilioni 22 na milioni 200 katika kila mwaka. Kwetu sisi ni kitu kikubwa sana, na unaweza ukaona katika mgawanyo wake karibu 70% inakwenda kwa vilabu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunakwenda kuviimarisha vilabu. Unapoviimarisha vilabu, maana yake unakuja kuwa na ushindani katika michezo yako ya ligi. Unapokuwa na ushindani, mwisho wa siku unakuja kumpata bingwa ambaye atakuja kuwakilisha katika mashindano yale ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa unakuja kupata mwakilishi ambaye amekuwa katika ushindani tangu mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba kwetu ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho tulikuwa tunaishi nacho, ni kitu ambacho ilikuwa ni ndoto yetu ambayo leo rasmi tumeweza kuianza hiyo safari, na naamini baada ya miaka 10 soka letu litakuwa liko mbali pale ambapo kila mmoja alikuwa anatamani kuweza kufika. Wito wangu tu ni kwa vilabu kuweza kucomply na yale yote yatakayokuwa kwenye mkataba. Wito wangu ni kwa vilabu kuweza kupractice utawala bora kama ambavyo siku zote tumekuwa tukiuzungumza, na unaweza ukaona mojawapo ya vipengele katika mkataba vinavitaka vilabu kwamba kabla hujapewa mgao katika mwezi unaokuja, basi mgao wako wa mwezi ulioisha uweze kuwa umeufanyia retirement, kwa maana tujiridhishe kwamba yale ambayo umeyatumia basi yanaendana na vile vipengele ambavyo mkataba unakuelekeza kuweza kutumia. Kwa hiyo tosha kusema kwamba ni kitu kikubwa. Sisi bodi ya ligi tutasimamia haya yote kama ambavyo mkataba unavyosema, lakini tutavisimamia pia vilabu vyetu kuona vinatumia hizo pesa kwa maelekezo ya mkataba, kwa maelekezo ya utaratibu na kanuni tulizokuwa nazo, ili tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anatamani tuweze kufika.
Tutegemee ligi yetu ikitoka hapa namba 8 kuelekea juu kutokana na mkataba huu.
Hilo ndio kubwa. Kama tuliweza kuwa namba 8 katika mkataba huu ambao tunamaliza nao, tunaamini sasa kwa utekelezaji wa club licensing kama ambavyo tumeazimia katika mkutano mkuu wa vilabu uliofanyika tarehe 15 mwezi wa 12 2020 kwamba katika msimu wa 2021 2022 tunakwenda kwenye utekelezaji wa club licensing kwa 100%, na kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na FIFA, club licensing ndio mwarobaini wa kuondoa hizi changamoto nyingi tulizokuwa nazo kwenye mpira. Kwa hiyo katika mkutano ule mkuu wa vilabu tuliazimia twende katika utekelezaji wa club licensing kwa 100%. Kwa hiyo tutakapokwenda kwenye utekelezaji wa club licensing kwa 100%, naamini yale yote ambayo tulikuwa tuyafanyi huko nyuma tutakuwa tunayafanya kwa uweledi ule ambao club licensing inatuhitaji kuweza kuyafanya. Kwa hiyo tutakapokuwa hapo na mkataba kama hii ambayo imeweza leo kuitangaza, naamini sasa hivi tutakuwa tunapigania nafasi ya tatu kama sio ya pili ama ya kwanza. Ni vizuri sasa nyinyi waandishi wa habari na vyombo vya habari tukasafiri katika njia moja, kwa maana tukauzungumza mpira katika njia chanya zaidi kuliko njia hasi, ili wadhamini wetu waweze kupata hizo mileage, vilabu viweze kupata hizo mileage, na ligi yetu pia iweze kupata hizo mileage ambazo tunazitarajia kuweza kuzipata katika ushiriki wetu wa michezo yetu.
Kama CEO wa bodi ya ligi, kumekuwa kuna malalamiko mbalimbali, lakini naamini hayo tunayafunika, tunakwenda mbele kwenda kwenye Ligi na kwenda kwenye kuanza msimu ujao, mmejipanga vipi kama bodi ya ligi kuondoa haya malalamiko ya changamoto ambazo ni za marefa, sijui bodi ya ligi, ratiba na vitu kama hivyo?
Ya, kwa kweli tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri. Changamoto ya marefa ni sio Tanzania tu, unaweza ukaona wenzetu sasa hivi wame rule out kwamba ule uamuzi wa kumtegemea tu binadamu kwa 100%, ule uamuzi wa kutegemea jicho la mwamuzi kwa 100%, wenzetu katika nchi zilizoendelea wametoka huko, na ndio maana unaweza ukaona ni mwamuzi plus vyombo, kuna VAR, kuna goal line technology, wana zile communication tools wenzetu, waamuzi wote wanne wanakuwa wanavaa. Lakini ukitazama msingi wake ni kwamba wenzetu wamejiridhisha pasina shaka. Uamuzi ule wa kumtegemea mwamuzi kwa 100%, kwa maana jicho la mwamuzi 100%, umepitwa na wakati, na ndio maana wamejielekeza kwenye vyombo. Unaona kuna VAR, unaweza ukaona kuna hizo goal line technology, unaweza ukaona kwenye hizo kuna hizo communication tools ambazo waamuzi wote watano wanavaa, kwamba kunapotokea controversial yoyote haraka sana wanaweza kuwasiliana, wanafanya maamuzi, matokeo yanabadilika. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwa mikataba ya aina hii, sisi pia kwa maana ya bodi ya ligi, kwa maana ya TFF, hatuna budi sasa kujielekeza, sasa kuanza kujielekeza na kuanza kufikiria twende kule ambapo wenzetu wapo. Leo hii unaweza ukaona kwamba wenzetu leo hii unaweza ukaona mwamuzi anafanya maamuzi, kama kuna controversial watu wa VAR wana communicate na mwamuzi, wanasema hapana, kuna kitu kama sio cha kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye ile video ukatazama and then ukafanya maamuzi. Kwa hiyo kama alirule ni offside, anakwenda kwenye video anatazama, inampa kwamba hapana, ilikuwa ni offside, ni goli halali. Kwa hiyo wenzetu ndio wamefika huko. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ile kumtegemea mwamuzi ile human nature kwa 100%, wenzetu hawapo huko tena, na ndio maana unaweza ukaona hata malalamiko ya waamuzi pia kwa wenzetu yamepungua kwa kiasi kikubwa. Sisi bado tumebaki kwenye utegemezi wa jicho la mwamuzi kwa 100%. Kwa hiyo tunapitia kwenye changamoto ambazo wenzetu walizipitia na wenzetu wamezifanyia research, wamejiridhisha pasina shaka kwamba ule uamuzi wa kumtegemea mwamuzi kwa 100% haupo tena. Kwa hiyo sasa ni mjadala kwenu nyinyi vyombo vya habari, mnaweza mkauanzisha na kuona sasa jinsi gani ambavyo watu watachangia, jinsi gani ambavyo shirikisho, jinsi gani ambavyo bodi pia watakuwa sehemu ya huo mjadala, ili kuweza kuona kufungua milango ya kuweza kufika pale ambapo wenzetu wameweza kufika katika hilo eneo la uamuzi.
CEO, swali langu la mwisho, tumeona Simba amefika hatua robo finali kwenye klabu bingwa Afrika, na msimu ujao tuna timu nne ambazo zitakwenda kwenye mashindano ya Afrika. Wewe kama CEO wa ligi, neno lako kwa hizi vilabu ambavyo vitapata nafasi ya kwenda huko?
Wasituangushe. Neno langu wasituangushe, waweze kupambana kama ambavyo Simba ameweza kupambana, na bahati mbaya ameweza kutoka katika hiyo hatua ya robo finali, lakini ametoka kishujaa kama ambavyo watu wengi wamekuwa wameizungumzia. Wametoka, lakini watu wanasikitika kwa nini Simba ametoka. Watu wanasema kwamba timu bora imetoka kwenye mashindano. Nipo kwenye forum la viongozi wa FA hizi za Afrika na viongozi wale wa vyombo vinavyosimamia ligi. Viongozi wote comments zao ni kwamba timu bora imetoka kwenye mashindano. Kwa ni matarajio yetu hata hizo timu tatu nyingine ama timu zote nne hizo ambazo zitatuwakilisha tena kwenye hayo mashindano ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League, zitaweza kushindana katika ile hali ya kushindana kama ambavyo Simba wameweza kufanya. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba mkataba huu unaleta ushindani katika ligi yetu. Kwa hiyo utakapoleta ushindani, tunaamini hata tutakapokwenda kule kwenye yale mashindano ya CAF, basi timu zetu zitakuwa zimeimarika, zitashindana kama ambavyo Simba wameweza kushindana. Kwa ni matarajio yetu timu zetu zote nne zitaweza kufika pale ambapo Simba ameweza kufika, kama sio kufika mwisho kabisa, ili tuweze kuwa na mafanikio katika mpira wetu Tanzania.